Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mfuatiliaji wa Mbengo TV? Nikushukuru wewe uliyesubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyo chini ya video hii. Bila shaka utakuwa unamtambua mwanadada Tanasha Donna all the way from 254. Huyu ni mwanamke ambaye yupo katika mahusiano ya kimapenzi na mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa sasa Watanzania wengi wamekuwa wakimjua mrembo Tanasha Donna kupitia mahusiano ya kimapenzi na mwanamuziki Diamond Platnumz. Hivyo basi Diamond Platnumz ndiye ambaye amemfanya Tanasha Donna aweze kutambulika kwa Watanzania wengi, lakini pia aweze kutambulika mataifa mengine. Inatambulika kuwa mahusiano ya kimapenzi ya mwanamuziki Diamond Platnumz yamekuwa na nguvu kubwa sana, hata alipokuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Zari the Boss Lady. Pia watu wengi waliweza kumtambua na kumfahamu vizuri mwanadada Zari the Boss Lady. Unaambiwa mahusiano ya kimapenzi ambayo amekuwa akiyatengeneza mwanamuziki Diamond Platnumz yamekuwa na faida kubwa kwa wanawake ambao amekuwa nao. Kwanza kabisa amekuwa akiwaachia umaarufu mkubwa ambao umekuwa ukiwapatia maisha. Kwa sasa mwanadada Zari the Boss Lady yeye amekuwa akitengeneza pesa nyingi kupitia jina ambalo aliachiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Na siku kadhaa zilizopita tuliweza kumshuhudia mwanamuziki Diamond Platnumz aliweza kumzawadia zawadi ya gari mrembo Tanasha Donna. Ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwake ambayo ilikuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 7. Mwanamuziki Diamond Platnumz alijitoa kimasomaso kumzawadia gari la thamani kubwa sana mrembo wake Tanasha Donna. Na jambo jingine ambalo aliweza kufunguka mwanamuziki Diamond Platnumz alithibitisha kuwa mrembo Tanasha Donna kwa sasa ni mjamzito. Kwa wakati ule alifunguka na kusema kuwa Tanasha Donna ana mimba ya miezi 7, hivyo basi amebakisha miezi miwili tu ili aweze kujifungua mtoto, na alituambia kabisa kuwa mtoto ambaye yupo katika tumbo la Tanasha Donna ni mtoto wa kiume. Hivyo basi Diamond Platnumz anatarajia kupata mtoto wa kiume kutoka kwa mrembo Tanasha Donna. Lakini Tanasha Donna ameendelea kushangaza watu kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akijiachia sana na amekuwa akijisahau kuwa yeye ni mjamzito ambaye wakati wowote anaweza akajifungua. Kiafrika tumezoea kuona mama wajawazito pindi tu mimba yao inapokuwa kubwa huwa wanakuwa wakijistiri kwa kuvaa nguo kubwa ambazo haziwabani tumbo lao, na lengo la kufanya hivyo ni kuhakikisha tu afya ya mtoto aliyoko tumboni inakuwa salama. Wamama wengi wa Kiafrika tumezoea kuwaona wakifanya hivyo pindi tu mimba zao zinapokuwa kubwa. Huwa wengi wao tumekuwa tukiwaona wakivaa madela na nguo kubwa ama magauni ambayo yamejiachia sana. Hata kwa mwanadada Zari the Boss Lady, kipindi ambacho alikuwa mjamzito, tulikuwa tumemzoea kuona amevaa nguo kubwa sana ambazo zimekuwa zikilinda afya ya mtoto aliyeko tumboni. Mwanadada Tanasha Donna ameendelea kushangaza watu baada ya kuonekana mimba yake ni kubwa, lakini ameendelea kupigilia nguo ambazo zimekuwa zikibana sana tumbo la mwanadada huyo na kusababisha afya ya mtoto aliyeko tumboni kuwa mashakani. Siku ya jana mwanadada Tanasha Donna ameongeza picha mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Picha hiyo inamuonesha amepigilia nguo ambayo inambana sana tumboni, lakini pia Tanasha Donna yeye amekuwa katika hali ya kawaida tu, hana noma wala hajali kitu chochote. Jambo hilo limezua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wamehisi kuwa huenda mwanadada Tanasha Donna akahatarisha afya ya mtoto aliyekuwa tumboni mwake. Katika picha hii anaonekana mwanadada Tanasha Donna amevaa nguo hiyo, lakini anaonekana yeye akiwa na furaha tu, hana noma wala nini. Jambo hili limekuwa ni zito sana. Watu wanajiuliza, je, kwa nini mwanadada Tanasha Donna amekuwa akihatarisha afya ya mtoto aliyeko tumboni? Lakini pia lawama nyingi wamekuwa wakimtupia mwanamuziki Diamond Platnumz, kwani yeye ameshindwa kutoa maelekezo sahihi kwa mpenzi wake, lakini pia hata kumkataza kuvaa nguo ambazo zitahatarisha afya ya mtoto aliyekuwa tumboni. Wengi wanasema huenda mwanadada Tanasha Donna watu wake wa karibu wamekuwa ni watu ambao hawampi ushauri mzuri, wamekuwa wakimwangalia tu katika kila jambo ambalo amekuwa akilifanya. Kwani inaaminika mwanadada Tanasha Donna angekuwa anazungukwa na watu ambao wanamtakia mambo mazuri na mambo mema, basi wangemshauri aweze kuvaa nguo ambazo zitakuwa ni rafiki kwa mtoto wake, kwani inatambulika mtoto mdogo anavyokuwa tumboni huwa anakuwa anapitia mambo mengi sana, na Mama mjamzito amekuwa akishauriwa avae nguo ambazo zitahakikisha afya ya mtoto wake inaendelea kuwa salama pasipo kubanwabanwa. Haya ndiyo mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii na watu wameenda mbali zaidi na kumtupia lawama mwanadada Tanasha Donna na kusema kuwa kama mtoto atazaliwa na matatizo yoyote, basi wa kulaumiwa anatakiwa alaumiwe Tanasha Donna na sio mtu mwingine.